There's a lot of excitement about this young party called UDA. And it seems there are people who are suffering from a very complex disease called inferiority complex. They are totally unsecure because of UDA, especially the committee of Let Us Unite or We Perish. Kamati ya Tuungane Tusiangamie. Hiyo kamati inaonekana inaogopa sana hii chama inaitwa UDA. In fact, ukitaka sasa wakunywe ile dawa inaitwa quinine ikiwa kali hivyo, watajie jina ya Veronica Maina ama tajia jina ya William Ruto ama utaje jina ya UDA ama hata shadow ya UDA. In fact, wanaogopa kabisa mpaka rangi ya UDA. Juzi nimevaa rangi ya yellow, wakaogopa kabisa, na nimekuwa nikivaa ya green ambayo ni ya Ford Kenya, hakuna mtu anaogopa. Nimekuwa nikivaa ya red ambayo ni ya Jubilee na KANU na hakuna mtu alikuwa anazusha. Nikakuwa nikivaa ya white ambayo ni ya NASA, hakuna mtu anazusha. Lakini hii rangi ya UDA ambayo ni ya yellow, in fact nimesikia kamati ya Tuungane Tusiangamie, hata ile yellow line yenye iko katikati ya lami wameanza kuogopa tu kwa sababu it is associated with the UDA. I don't know, this young party, it have grown very fast and it is causing a lot of jitters in this country. That is why wakati Moses Kuria amekuja kufungua ofisi yake hapa Narok inakuwa ni taabu. Hii yote ni Hustler Nation. Tulikuwa na ile yetu ya Jubilee ya kukomboa nchi ya Kenya, tulikuwa na TNA na URP na kina Tiptip, lakini tulikutana huko mbele. Kwa hivyo ukiona wetu kama Moses Kuria akiwa na chama yake na afungue kwa kila kaunti, tunamkaribisha kabisa hapa Narok. Hizo machama tutajua venye tutakuja kusikizana pale mbele, kwa sababu tuko na model moja ya economic model moja na tuko na presidential candidate moja. Ile kamati ya Tuungane Tusiangamie, kuna shida na hao, na ndio wako na hii rumors yote ati sijui UDA wanataka kunyang'anywa. Nataka kuambia chama yangu ya Jubilee, kwa nini kila wakati tuna discuss mambo ya chama ingine? Si tu concentrate mambo yetu. Jubilee sasa na ODM na NASA na Ford Kenya, hiyo yote merikebu, hata hawajui agenda yao ni nini. Hata sasa hawajui president candidate yao ni nani, hawajui economic model yao ni gani. Kila siku wakiamuka Wheelbarrownomics, wakiamuka Hustler, wakiamuka William Ruto. Hao wenyewe si wajipange bwana, tujue hata kwa sababu hii yetu ya Hustler movement, we already have a presidential candidate, we already have a manifesto, we already have an economic model. Na wengine economic model yenyu ni gani? Manifesto yenyu ni nani? Presidential candidate yenyu ni nani? Ama ni ile jamaa wakati mmoja alikuwa anasema hakuna risasi moja, sasa amebaki na magazine, lakini nafikiri hiyo ni ile magazine ya kusoma. Ni nani atakuwa kiongozi yenyu so that we know whom we will be facing with. And I'm sure as a member of Jubilee, and I want this one to go to records, as a member of Jubilee, we will have coalition agreement, not with ODM, probably UDA. And my president, I know him. He will not endorse all these characters from chama ya Tuungane Tusiangamie, Committee of Let Us Unite or We Perish. He will not endorse anybody, but he will be the chief campaigner of William Samoei Arap Ruto in 2022. So if there will be a coalition agreement of Jubilee, it will be between Jubilee and UDA. Of course, not ODM. Write it off. Kuna watu hii nchi ya Kenya wanakuwa excited na ruling ya African Court ati African member states can postpone the election if they so wish because of coronavirus. First of all, this was an application by Tanzania. So what happened? Tanzania had an election. This is also an advisory from the African Court, which of course cannot supersede our constitution. Our constitution is supreme. Therefore, Mujipanga, my friend, there will be an election on August 9th, 2022. Because it is not Sankok saying, It is not anybody else saying. It is the Constitution of Kenya which is supreme. Na wale wanaongoja kamati ya tuungane tusiangamie, wanaongoja mambo ya endorsement. Hey, this one is not a 100 by 100 relay ambayo ati you pass the knob as if it is your father's or family inheritance. No, this is an election by the Kenyan citizen. Watapiga kura kwa debe, watachagua kiongozi ambao wanataka. Yes, Moi endorsed Uhuru, but Kenyans say no in 2002. So today, as Hustler Nation, we are not seeking for an endorsement from our sitting president. We are seeking for him to honor 1010 and be a chief campaigner of William Samoei Ruto. Twende tuombe kura kwa wananchi, na pia I take this early opportunity kuomba rais wangu Uhuru Muigai Kenyatta aweke kura yake kwa debe ya William Samoei Arap Ruto. Tafadhali, alikuwekea mara nne. Alikuwekea wakati ulianguka 2002, akakuwekea 2013, akakuwekea 2017 mara mbili. Kwa hivyo amekuwekea mara nne. Sasa kuwekea mara moja, Your Excellency, haki ya Mungu, mimi nakujua wewe, patia sisi kura tu tafadhali, na uambie bibi yako pia atukumbuke, atupatie. Na hata vijana, unajua hii kijana na hii msichana ni marafiki yangu, kwa hivyo mtukumbuke tu, muweke. Sisi tunaomba kura kwa wananchi wote. Governor, patia sisi kura. Nini? Patia sisi kura. Lakini hatuombi endorsement. Hey, tunaomba kura kwa wananchi. Ni one man, one vote. The president is one man, he will have one vote. Yes, postponement of election. In 2022, I'll be retiring from politics voluntarily. So already that is an indicator that if a motion of extension of the term of parliament and government comes to the floor of the house, I'll vote no.